Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wacha niwafundishe kitu hapa kulingana na sparring au kulingana na vita ya ring. Vita ya ring inatakikana kitu moja muhimu sana kwa vita ya ring. Vita ya kushindana kitu fulani, kushindana medal, kushindana belt, kushindana pesa au kuweka jina yake julikane kwa ring. Inatakikana kitu moja muhimu sana. Pumzi. Pumzi. Breathe in, breathe out. Pumzi inatakikana pumzi ukuwe nao kwa mwili ya kutosha. Unaweza zunguka kwa hiyo kiwanja 2 minutes, 3 minutes, 4 minutes. So ukikuwa training, make sure una train au una spar, unaenda 2, 3 hour, 3 minutes. Make sure hata unaenda 5 minutes. Kwa sababu gani? Inaweza kuwa ule jamaa ako na nguvu, ako na pumzi, na wewe una pumzi. Pumzi inatakikana sana kwa ring. Ukuwe ni mtu wa boxing, ukuwe ni mtu wa karate. Hizi vitu inatakikana sana. Kama hii sasa, hii Somalia boxing na huyu jamaa. Somalia boxing amekuwa ameisha pumzi. Hakukuwa na pumzi yoyote, hakukuwa na nguvu yoyote. Haya, sasa tuendelee. Nilikuwa nasema lazima ukuwe na pumzi. Ni muhimu sana kwa vita za ring. Vita za kushindiana kitu ni muhimu sana kwa ring. Lazima pumzi ni muhimu sana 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 sana. Pumzi ni muhimu. Hii si ni street fight, hii ni kwa ring kwa sababu wanaangalia point, ziko na rules. Unajua iko tofauti. Tofauti na street fight. Street fight haina sheria, haina rules. Unaweza tumia panga, unaweza tumia kisu, unaweza tumia silaha yoyote. Unaweza tumia chochote iko kwa akili yako. Lakini vita za ring, vita za kupigana, kushindana something, lazima ukuwe na pumzi mtu wangu. Lazima ukuwe na pumzi. Pumzi ni muhimu, ni muhimu sana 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 sana. Energy ya pumzi ni muhimu sana. Power ya pumzi ni muhimu sana. Speed ya pumzi ni muhimu sana. Before tukuja hizo zingine, kuna zingine kama nguvu, power ya mkono, power ya body movement, hiyo iko. Alafu na speed. Hizo lazima pia ikuwe nayo. Lakini kama huna pumzi, bro, work out of your pumzi. Work out kwa pumzi. Kwa sababu kama kuna pumzi unaweza defense. Au ngongwi, unazizuia tu, unazuia tu, unazuia tu, na kuna pumzi unazunguka, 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 unazuia tu. Kwa sababu gani? Uko na pumzi, you can manage it. Uko na pumzi, you can do it. Uko na pumzi, you can manage to maliza hizo ma hours au madakika au masekunde. Pumzi ni muhimu sana kwa vita ya ring. Kama wewe ni trainer kama mimi, kama wewe ni master kama sisi, kama wewe ni mwalimu kama mimi, pumzi ni muhimu sana. Wale ambao una train watu, angalia watu, pumzi ni muhimu sana kwa vita. Pumzi before ni kuja kwa speed, before ni kuja kwa nguvu, kwa sababu nguvu na depend, nguvu yako na nguvu yangu si the same, speed yangu na speed yako si the same, lakini pumzi lazima ukuwe nayo. Pumzi lazima ukuwe nayo, muhimu sana pumzi. Angalia, ukiangalia hizi boxing zote, kitu walikosa watu wote walipigwa hapa, walipigwa kwa sababu ya pumzi. Watu wote ukiangalia walipigwa juu ya pumzi. Hii Somali boxing hata hii yake wanasema alishinda. Hii mimi hapo sioni kama alishinda. Hii ni fix match. Alafu pia Obinna ama refari yako ama jaji yako uliweka wataribu hii vurugu. Kama wamebet sema. Kama wamebet, kama refari wamebet waseme. Kama makocha nini majaji wamebet waseme. Kwa sababu hii vita tuongee ukweli, Somali boxing ameshinda hii vita. Hii vita hajashinda. Hapa kuna ushindi yote alishinda. Alafu na ule jamaa Mombasa, ule Brown na ule mwingine hata pale pia hapana. Bro, ama jaji wenu kuna something. Kama walibet waseme walibet. Kama pesa ulikuwa walipa kidogo wamedebate, wamebet, semeni wamebet. Kwa sababu hapa sioni bila waliangalia hii kitu. Waliangalia vile, waliangalia na macho ya betting. Hawakuangalia na macho ya game. Hawakuangalia macho ya point. Hawakuangalia macho ya maana ameshinda. Hapo waliangalia na macho ya betting. Kulingana na hii kitu. Haifai, huyu jamaa angekuwa ameshinda hii game. Yes, Obinna, hapo ulikuwa umecheza vibaya. Alafu nataka kuongea sasa wale ma bodybuilder ambao walichoka kama bata. Umesawa na bata kisapiga mwingine maji anachokanga, so walichoka kama bata. Au umesawa na bata kipigana na kuku.
Mbili walichoka kama bata, hiyo pia nitakuja kuongea. So kitu nilikuwa nataka kuongea awali kwa hii video, nilikuwa nataka kuongea kitu muhimu. Pumzi ni muhimu sana kwa vita za ring. Pumzi ni muhimu sana kwa vita za point. Pumzi ni muhimu sana kwa vita za kushindana. Pumzi, work out kwa pumzi yako. Ukuwe wewe ni mtu wa karate, ukuwe wewe ni mtu wa boxing, au ukuwe wewe ni mtu wa gym, nataka kuingia kwa hii vita. Work out kwa pumzi yako. Pumzi ni muhimu sana. Before speed, before power. Pumzi ni muhimu sana. Pumzi ni muhimu sana. Kitu kingine nilikuwa nataka kuongea ni majudges. Wale majudges kwa hii kitu wameharibu. Majudges wanajudge vitu zao. Majudges wanaangalia hizi game na macho ya kubet. Majudges wanaangalia hizi game na macho sijui ya nini, kwa sababu bila walijudge kwa hii haifai. Ni hayo tu nataka kuongea. So hii game ulipewa lakini haukushinda. Hii match ulipewa lakini haukushinda. Tukiangalia na macho ya point, tukiangalia na macho ya vita, tukiangalia na macho ya ring, na tukiangalia na macho ya kila kitu hapa, hii game umepewa, ukweli umepewa, ukweli umesemekana wewe ndio mshindi, lakini ushindi yako sioni hapa, sioni kabisa, sioni ushindi hapa. Tuongeeni ukweli, kama ulinunua game ni sawa, kama ulifix game ni sawa, kama ulinunua judges ni sawa, kama ulinunua nani ni sawa, lakini hapa hii ni uwizi, hii ni uwizi, hii ni uwizi. Hata kama watu wanasema Ruto naiba, hii uwizi hapa, hii ni uwizi. Na hii vurugu vurugu hizi itaharibiwa na majudges. Hizi mavurugu vurugu hizi itaibiwa na fixing match. Hizi mavurugu vurugu itaharibiwa na wale stockholder ambao wanaingia kwa hizi game na interest zao ya kuwin energy, interest zao ya kuwin biashara zao, interest zao wakitaka ABCD. Kwa sababu hii hapana, hapa hakuna bana, hapa hukushinda hii game. Hii game hujashinda. Hata kama bina hii video itakufikia ufikia, hapa hakuna kitu jamaa alishinda hapa. Hii ni fix match, umefix vizuri. Vile Majembe alikuwa anasema auziwe game, game auziwe kwa huyo mtu. So vitu Majembe alikuwa anasema ndio hizi imeonekana kwa ring. Vitu Majembe alikuwa anaongea juu yake ndio hizi imeongea kwa ring. Vitu Majembe alikuwa anateta ndio hizi imeongea kwa ring. Huyu jamaa alichapwa tu vizuri, roho safi. Aligongwa tu vizuri, aligongwa fresh. Aligongwa fresh vizuri sana. Hapa hakuna kitu ya kubageni, hata hakuna kitu ya kuongea, hata hakuna kitu ya kusema. Jamaa alichapwa vizuri, alafu unasema yeye ndiye ameshinda. Alafu unasema yeye ndiye ameshinda. Hayo bina. Hiyo kama mimi mtu wa trainer, mimi kama mimi mtu master, mimi kama mimi mtu ya hizi vitu hapa pana. Hapa pana. Hii ni uwizi hali ya juu. Hii ni uwizi hali ya juu. Hii ni uwizi hali ya juu. Hii inatakikana maandamano. Hii inatakikana maandamano. Hii inatakikana maandamano. Justice for this boy bwana. Hakushindwa.